Dunia na Mungu ni maadui. Dunia kamwe ni adui wa Mungu. Dunia kamwe ni adui wa Mungu. Hakuna mvaa mawigi. Kwa sababu wigi ni la dunia, sio la Mungu. Ndio utasema thibitisha mtumishi, kwani ulipozaliwa ulizaliwa na wigi wewe? Yaani mamako alikutoa na wigi, akasema mwanangu umependeza, ili wigi Mungu ameliumba vizuri. Yaani Mungu akalipaka na piko akalilaza wigi. Hakuna mvaa mapambo, haukuzaliwa na mapambo wewe, atakayeishi mbingu ya Yehova aliye hai. Zamani ibada inaabudiwa katika asili ya mwanadamu. Mungu anataka mwanadamu aliyemuumba kama alivyo aende akamwabudu Bwana, akamwabudu Bwana. Kitakachoingia mbinguni ni asili yako, asili yako. Hauwezi ukamfundisha Mungu uumbaji kwamba Mungu uliniumba na kovu hapa, unafuata kalolaiti unatoa kovu, unamwambia Mungu uliniumba vibaya. Sikiliza, kitakachoingia mbinguni ni asili yako, sio kope za bandia ulizovaa, sio makucha ya bandia uliyovaa, sio nywele ulizosuka, sio haya malipstiki uliyoweka, sio hayo yote, si ya Mungu. Ndio maana nikasema kuna ibada zinafanyika si za Mungu.
Ndio.
Na kuna wakati mnaabudu mnasema tumeshukiwa na roho ya Bwana. Hata shetani anaachiliaga uwepo wake, anaachilia uwepo wake. Unaanza kunena kwa lugha rakosha paraba, na kunena kwa lugha sio kipimo cha kuwa na Mungu, kwa maana hata kuzimu siko lugha za kichawi, siko lugha za kifrimasoni. Randa bresekaya, unamsikia ananena, kumbe anakutukana, anaharibu ibada badala ya kuomba uwepo wa Mungu.
Amina.
Shetani huiga vya Mungu. Kazi ya shetani ni kutoa fotokopi. Mungu ni original, lakini shetani yeye anaiga vya Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna kanisa kubwa linalojiita kanisa zuri lenye vyombo vingi. Nataka niwaambie, kanisa kubwa mbele za Mungu ni kanisa lililotengwa na dunia, kanisa takatifu. Kanisa takatifu ndilo kanisa kubwa. Hata kama dini yako imenunua magari, imejenga mashule, inasomesha, ina vyuo vya Biblia, lakini kama kuna mapambo, hata kama askofu wako akwambii naabudu bure, rejeeni, rejea kwa Yesu, rejea kwa Yesu, rejea kwa Yesu, rejea kwa Yesu aliyekuumba. Na bahati mbaya, wengi mlianza vizuri, mkampokea Yesu kwa mbwembwe, mkasema Yesu tunakutaka. Bwana Yesu akaona mioyo yenu, na hata sasa mmegeuka. Bwana anasema upanga na shoka li tayari shinani kukata kila mti usiozaa matunda, kukata kila mti usiozaa matunda.
Amen.
Hata sasa shoka la Mungu li katika shina kukata kila mti usiozaa matunda.